Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo cha TBC kiumri mimi siwezi kuipata, lakini inafikia wakati inatubidi tuizungumze, na nategemea kwamba kuna baadhi ya viongozi wa TBC watakuweko mahali hapa. Kwa kweli mfumo wao wa kazi sisi wengine hauturidhishi, na maeneo hususan yasiyoturidhisha TBC ni pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamo na waziri mkuu na mawaziri wanapokuwa na mambo mahususi hususan kwenye taarifa za habari. Niliwahi kuzungumza miaka 5 nyuma iliyopita, lakini sidhani hili kama nina hoja ya msingi kuishawishi serikali yangu iwaongezee bajeti. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kukaa la kupanga vipindi vipi wafanye hili linahitaji bajeti gani? Kwa sababu mimi ninavyofikiria kwamba Mheshimiwa Waziri, ninadhani kwamba ni swala la karatasi na peni na kukaa na watendaji wataalamu wakajipanga. Sidhani hili kwamba linanishawishi kuishawishi serikali kwamba waongeze fedha ili kuweza kulifanikisha hivi. Mimi kwangu ni jambo la aibu, tena ni aibu kweli kweli kukuta chombo kama cha TBC tunachokitegemea wanafanana na vyombo vingine vya habari ambavyo wanamiliki watu binafsi au wao kupita vyombo vya watu binafsi. Hivi leo TBC Rais amekwenda kufungua miradi tofauti na mikubwa. Kweli kwenye taarifa habari unachukua dakika 3. Anasimama Tauhida leo kenda jimboni kwake dakika 3. Akisimama sijui nani dakika 3. Rais ni rais wa nchi hii. Tuwape fursa viongozi wetu, hususan rais wetu apewe fursa, na hakuna chombo kinachoweza kumpa fursa zaidi ya TBC. TBC mnatutia aibu. Chombo chenu tulitegemea ndo kiwe mkombozi wa Watanzania kwenye kutoa habari. Hivi leo TBC nikwambieni ukweli.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa nishasema hakuna taarifa tena, kaeni chini wote. Muda uliokuwepo ni mdogo sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kweli leo sisi wabunge tukasimame hapa tukaisifie ITV, Azam, tena na Wasafi sasa wanaikimbiza TBC, kitu ambacho kwangu ni aibu. Ninajisikia vibaya kusimama hapa kuizungumza TBC. Hamu yangu na shauku yangu, na niliwahi kuzungumza kwenye bunge, si vibaya kukopi kwa ndugu yako. Leo Zanzibar wanaweka vipindi, wanaweka mpangilio wa TV kujua sasa taarifa ya rais inatoka kwenye chombo cha habari. Leo unakuta watu wanakimbia wanaenda kuwahi kufungua taarifa ya habari, anafungua TBC. Baada ya dakika 3 anaona sherehe ya harusi ya mfanyakazi wa TBC. Mimi niwapongeze Azam. Mmoja wao nilioangalia katika shughuli ya Alikiba, niliangalia walifanya vizuri, walijua muda kutenga kufanya kuangalia kuweka shughuli hii. Leo TBC tunategemea muweke vipindi vyenu vizuri, mpange mpangilio kwa itifaki kwamba inakuja ripoti ya rais, inakuja makamu wa rais, inakuja waziri mkuu, tunakwenda kwa itifaki hii. Nchi inaongozwa na itifaki. Huwezi kumpangia rais anazungumza kwenye vyombo vya habari taarifa habari dakika 3 au dakika 4. Si kitu kizuri. TBC kwa hili naomba mbadilike. Mheshimiwa Waziri, ninakwambia ulichukue. Nililizungumza miaka 5 nyuma imepita. Naomba lichukue ulifanyie kazi. Hivi hili niliombee bajeti gani? Liongezwe bajeti gani? Hivi rais anaongelea masuala ya ndege, anaongelea masuala ya Tanzania kwenye miradi ya reli, anaongelea wananchi jinsi gani wanaweza kunufaika na mazao yao. Anapewa dakika 3 kwenye taarifa habari. Na hizo TV nyingine zinafanyaje? Mheshimiwa Waziri, naomba mlifanyie marekebisho hili. Bajeti ijayo nafikiri nitakuwa namba 1 kupinga kukamata shilingi mshahara wako.
Naomba nizungumzie kidogo alichozungumzia mwenzangu aliyemaliza kuongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika habari lengo kuu la tasnia ya habari ni kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha. Kwa hiyo katika TV kuna vipindi vya kuelimisha, kuna vipindi vya kuburudisha na kuna vipindi ambavyo vinajumuisha kwenye michezo, burudani, lakini kwenye vya kuhabarisha ni kama habari. Kwa hiyo Alipozungumzia kuhusu taarifa ya habari dakika 3, taarifa ya habari unakuta ni nusu saa na inajumlisha matukio yote hayo. Kwa hiyo katika taarifa ya habari, habari nyingine kwa mfano habari kubwa kama rais itakwenda dakika 3 mpaka dakika 5. Lakini habari nyingine zitakwenda dakika moja moja, dakika 2. Na kama kuna tukio maalum la rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachofanya ni kusema kwamba kutakuwa na kipindi maalum, na katika kipindi hicho maalum wanarudia hiyo taarifa katika kuelezea. Kwa hiyo nilitaka tu kuweka ufafanuzi huo kwa sababu TBC hawana nafasi ya kuja kujadili hapa, na kwa sababu na mimi pia ni mwanataaluma na nimetoka huko.